Kamanda wa polisi eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, David Kabiru ameonya vijana eneo hilo kujitenga na visa vya uhalifu unaozidi kuongezeka kila uchao. Akizungumza wakati wa sherehe za Mashujaa katika uga wa shule ya msingi ya Lugwe, Kabiru amedokeza kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya ubakaji, watuhumiwa wakiwa ni vijana wa shule za sekondari msingi. Afisa huyo ameonya wazazi iwapo tabia hii haitasitishwa, huenda vijana wengi wakatokomea jela badala ya kujiendeleza kimasomo na kimaisha. Kulingana na takwimu za idara ya usalama, eneo la Rabai limeshuhudia visa vya ubakaji kila siku.
Mimi nikiwa kama OCPD wa area hii niko na huzuni sana, na hili jambo nililiongea kwa upole hivyo tu ninaongea kuhusu kuachilia watoto wetu wanakosa ule ulinzi wetu. Ile wakati niliongea hapa tulikuwa tunapata kesi moja mbili ya defilement, ya ubakaji ya watoto wa chini wa miaka 12, 13, maybe wawili ama watatu kwa mwezi. Sasa imekuwa ni order is the order of the day. Ikiwa kila siku tunapata kesi za ubakaji na sisi hakuna kitu tunafanya kama wazazi, basi hata na sisi tunafeli. Hivyo tumelijaliwa na Mungu kuweza kukaa pamoja, tukajikuta kwamba tunakaa kama vijiji, na hivyo ndivyo labda ilikuwa mpango ya Mungu, watu wakae kama ndugu. Lakini sasa kuna pahali panafika kwamba sasa uhalifu umekuwa mwingi sana. Sisi wote tumezaa hawa watoto tukiwa na lengo nzuri sana na hawa watoto wetu, lakini tutalelewa watoto ama tutalelea watoto kwenye jela ama kwenye mikono yetu wazazi.
Kauli hiyo imeungwa mkono na kiongozi wa kina mama eneo hilo Yonta Msunga, aliyehimiza kina mama kuwa nguzo muhimu kwenye ulezi wa vijana hao, hasa msimu likizo ya Disemba inapoanza.
Hivi sasa shule ziko karibu kufungwa, na mnajua toka shule zikifungwa ni miezi miwili. Wengine kina wasichana wafunga shule wako mmoja, shule zikifunguliwa wako wawili, na sio wakati ambao unatakana uwe kitu kama hicho kinafanyika. Kwa hivyo ninawarai kina mama tuangalie watoto wetu na wa kiume pia. Kina baba mna jukumu watoto wetu wa kiume, lakini nasi pia tuna jukumu na watoto wetu. Kwa hivyo tuwahimize wajitunze, walie ili amani iende katika nyumba. Kitu kama kile kifanyika, msichana akipata ujauzito wakati wake inapoteza katika nyumba. Kijana wetu akiingilia mihadarati inapoteza amani kabisa. Kwa hivyo tuangalie vijana wetu, na la ni juu ya maendeleo.
Aidha, naibu kamishna wa Kilifi eneo la Rabai Joseph Lenkarie ameonya kuwa sheria itawakabili wote watakaohusika na uhalifu eneo hilo. Kulingana na Lenkarie, visa vya utovu wa usalama vinafaa kukabiliwa kwa ushirikiano baina ya idara ya usalama na wazazi. Afisa huyo amewarai wazee kuwagawia wanao ardhi kwa hiari kama njia ya kukabili visa vya mauaji ya wazee katika jamii.
Wazee wanafaa kuangaliwa kama watoto. Sasa nyinyi mmetelekeza huyo mzee, mmeamua kuwa yeye ni mchawi, na kama huyo mzee ni mchawi, ngoja boss, kama huyo mzee ni mchawi, si kila mtu amewachiwa kidogo kwa hiyo familia. Kwa hivyo hiyo familia nyinyi wote ni wachawi na ni lazima mshikwe. Tumeelewana? Wazee pia na wasi. Kama wewe ni mzee usilalie mashamba. Kama umefika miaka 70, wa shamba kulingana na vile unajua na vile familia itaka. Si eti unalalia title deed ya shamba, na kuna hao agency wanataka kuchukua loan nayo, na kuna wengine pia wanataka sijui kufanya nini.
Ali Vincent, Benvin TV.